Kwa hivyo nikasema wacha kwanza nijenge, nikaanza kujenga nyumba yangu 2018 kwa Havana yenye nilinunua almost 400,000 na kitu, ilikuwa inakuja 430 that time, na nikajenga nyumba ambayo ilicost hiyo 2018 kutoka mwezi wa 9, mshahara yangu ya 2019 ikakula. 2020 nikawa nimesema nimewacha hiyo nyumba, yani ishaisha. Ndio nikafikiria ni aje naweza fanya nipate pesa zaidi ya yenye napata mshahara huku. Ndio niliprefer on 2020 January nikanunua Nissan. Hata inakuwa hapo kwa Facebook unaweza iona, and still I have the documents in my phone here ya Nissan.
Hii video ifikie wale Wakenya wanasemanga pesa ya Gulf imelaaniwa. Kujeni muone vile watu wamefanya na pesa ya Gulf. Muache kusema ni nyinyi wenyewe mnajilaani. Kujeni hapa, mko wapi? Na msubscribe, mshare na mlike. Sawa? Sawa lala.
Hi guys, welcome back to the Ivano TV and guys, in the studio tuko na Maina na kuna story nataka atupe na wacha atueleze yeye ndo nani before we go far. Karibu sana Maina.
Asante sana hapa kwa Ivano TV. Mimi naitwa Kendi Maina. Yeah,
Uko wapi?
fanya kazi hapa Qatar. Nafanya kazi hapa Qatar Doha.
Kazi gani?
Yeah, I'm security. Fanya kazi ya security.
Uko chini Maina, hatukusikii, uko chini.
Nafanya kazi ya security.
Ah.
Yeah.
Okay, Maina, guys, leo tutaongelelea vile Maina amefanya na pesa ya Gulf kwa wenye wanasemanga ati pesa ya Gulf haisaidiangi. So, Maina, ulikuja Qatar lini?
Mwisho mwisho ya 2014. So 24, 2015 nimekuwa hapa, 2016 up to now.
Ulikuja Qatar 2015?
Yeah.
Wa? Kazi tu ya security.
Hapana, nilianza na kazi ya mjengo, nilikuwa carpenter first mwaka moja, ndio nikabadilisha nikawa nafanya na department ya timekeeper for 3 years.
Alafu ulikuja na kampuni ama as in ulikuja na agency ama ulikujanga direct?
Yeah, nilitumiaga agent ya ambayo inaitwa Competitive Manpower International Agent. So nilipokuja hapa in that time, nilikuja na kazi ya construction na kampuni iliitwa HLG.
Okay. Alafu ukabadilisha from construction to security lini?
Yeah. After kufanya hiyo miaka almost ikielekea 5 nilifanya kwa hiyo kampuni ya HLG nikiwa carpenter, then nikabadilisha nikafanya na timekeeper office. So nikabadilisha 2020 mwezi wa 3 after corona.
Ulienda Kenya ukabadilisha ama ulibadilishia tu hapo Qatar?
Nilibadilishia hapa nikaingia Aljaba security.
Oh.
Yeah.
Na hizo miaka umekuwa ukienda vacation unarudi ama hujawahi enda vacation?
Ninaenda narudi. Vacation yangu ya kwanza ilikuwa 2016 December, nikarudi 2017 January, and then nikaenda 2019 na juzi yenye nilienda.
Na uko na family ama uko soko?
Yeah, I have a family. Nina familia.
Oh. Alafu unasomesha ama bado watoto hawajawahi ingia shule?
Yeah. Watoto wangu wa last born yako class 4 kwa sababu nina wa class 8, class 5 na class 4.
Okay, hebu tueleze vile umeanza hizo project zako, vile umezi nini, as in vile umemanage kunini hizo project zako, ndio watu waache kusema pesa ya Saudi haisaidii.
Ile kitu nilifanya mwanzo, mwaka ya kwanza nilichanuliwa, na nilipojipata nimechanuliwa Kufikia mwezi wa nane nikafunguka macho in the year 2015. So nikawa nikipata pesa, that time nilikuwa napata 37,000. So nilikuwa natuma 7,000 nyumbani na mimi nabaki na 200, which is ilikuwa 5,000 that time. So nilikuwa na save almost 25,000 per month. Na within a year nikawa nimepata kaplot yenye nilinunua na loan kidogo, ilikuwa ya 240,000. So that time ilikuwa 2016. Hiyo plot nilipoinunua, the next person mwenye alikuwa neighbor yangu alifurahishwa na hiyo plot, so akainunua almost 450,000 after one year. Juu aliitaka sana, so tulisumbuana. Nami nilipomuuzia nikaongezea pesa kidogo, nikanunua plot mbili zimeshikana hapa mahali mnaitaga Makoyo. So from there, hiyo ilikuwa 2017. Mungu akanisaidia nikawa mahali niliwekwa, nikawa napata about 50,000. So nilijipata nimeongezea plot ya pili the same year 2017, na 2018 ndio nikanunua mahali ninaishi. Lakini ndio uweze kuwa unaweza kupata hizi pesa, mimi siendagi off, as you can see. Mimi nafanya kazi Monday to Monday 12 hours, so ninapata overtime. Like now mshahara yangu ni over 2300 Qatar riyals nikiwa nimekula transportation. So I always get about over 60,000 for the last 2 years. Hii ni mwaka ya tatu, na hapo ndio nilijipanga vizuri, nikaona sasa mshahara haitoshi, kwa hivyo nikawa ninafanya tu biashara kidogo. Nikaona kumbe unaweza sanya pesa 300,000 ufanye kitu uuze upate pesa juu. Kwa hivyo nikasema wacha kwanza nijenge, nikaanza kujenga nyumba yangu 2018 kwa Havana eka yenye nilinunua almost 400,000 na kitu, ilikuwa inakuja 430 that time, na nikajenga nyumba ambayo ilicost hiyo 2018 kutoka mwezi wa tisa, mshahara yangu ya 2019 nikakula. 2020 nikawa nimesema nimewacha hiyo nyumba, yani ishaisha. Ndio nikafikiria ni aje naweza fanya nipate pesa zaidi ya yenye napata mshahara huku. Ndio niliprefer on 2020 January nikanunua Nissan. Hata inakuwa hapo kwa Facebook unaweza iona, and still I have the documents in my phone here ya Nissan ambayo nilinunua 2020 January 25, ilikuwa KAS, ikawa inabeba pale West Madaraka. So haikuenda sana juu saa hiyo corona iliingia, so nikaona mambo yameharibika kidogo, niendelee.
Hebu nikuulize, hiyo Nissan yenye ulinunua ni ya 14 seater ama ni gani?
Nissan ya 14 seater.
Oh, endelea.
So nikafanya fanya, ikafanya kidogo miezi 4, ikawa sasa corona imezidi, zimefungiwa, zinabeba watu wanane, mara sasa yenye inabeba hakuna watu wengi. Sasa ndio nikaamua kuiuza. Nilipouza nami nikawa nimebadilisha kazi, nimepata hii kazi ya security. So nikaona sitaenda nyumbani, Nissan nilikuwa nimenunua niende nifanye nayo kazi, ndio nikanunua Probox. Kununua Probox on the 2020 mwezi wa tano tarehe 1 nikanunua Probox na ikaanza kuuza viazi, mboga, vitu kama hizo up to now. But the year 2020, no, 2021 nikaona pia hata kama Probox inauza viazi, mara watu wameikomboa, nikaona niongezee jambo lingine, ndio nikalisha nguruwe. So Last year yote tumelisha nguruwe na this year. Sasa saa hii nataka kubadilisha jambo lingine. Juu wife ana shida ya mwili kidogo, hawezi kushughulikia, but for now tulilima nguruwe na zikatupea pesa.
Okay, Maina.
Yeah.
Maina, na unaweza ambia nini watu wenye wako Gulf, kwa sababu kuna wengine wanasemanga pesa ya Gulf haisaidiangi kabisa kabisa. At least we umeona fruits, umeona matunda ya pesa ya Gulf. Ebu one advice is, ebu tupee some advices.
Ile kitu yenye naweza wa advice ni kwamba mshahara haijaitosha. Kwa hivyo they have to look a way ya nini, ya income, source of income nyingine ambayo kama yenye nimewaambia, nilipopata pesa niliinvest kwanza na plot, then nikanunua Nissan kuiuza, nikanunua Probox, nikaanza kuuza nao viazi na mboga, nikiwa tu hapa inauza viazi. Then kwa hivyo kwa ile pesa kidogo wanaweza pata, they can invest na sacco first of all, like me huwa na invest na sacco. So ukiinvest na sacco unaweza uma loan uende ufanye kitu ya 300,000 na unalipa kila mwezi pesa kidogo ambao utaweza. So jambo la muhimu kwa watu ambao wako Gulf, mimi naweza waambia wa invest na hizi sacco, and zaidi ya hivyo wafanye biashara kama yenye na ya kulima nguruwe, unaweza lima kuku, vitu kama hizo. Lakini nguruwe ziko namba moja, manake nguruwe nilinunua kidogo, lakini kwa mwaka moja niliuza nguruwe kubwa 24 with a good money.
Okay, Maina.
Yeah.
Sasa hizo nguruwe zako unauzia watu wanaenda kuchinja ama wanaenda kulisha?
Wakulisha anakuja anachukua, like now sijakuhesabu watoto niliuza wengi sana, nauza 2,000, 3,000, but zile kubwa za watu ya kuchinja niliuza 24 pigs ambazo inakufikishia pesa 12,000, 13,000 hivyo kwa miezi 8.
Na ulikuwa umeanza na nguruwe ngapi?
Nilikuwa nimenunua tatu,
Zote zimechanganyika ama zote ni za kike, za kiume?
nilinunua kike tatu, moja ikiwa na mimba, then hizi zingine nikaletea dume.
Na ulikuwa unazinunulianga chakula ama zinakulanga tu takataka?
Nilikuwa nazinunulia chakula, although nilikuwa nimepanda meleo hizi za ngwashe, then nazinunulia chakula nazichanganyishia hivyo hivyo. Pia mahindi hizi mahindi ambazo zinakuwa tunaziita mafudu, nilikuwa nanunua hizo nazichanganyishia hivyo.
Na sasa Maina, nikuulize,
Yeah.
hiyo Probox yako ulikuwa umenunua pesa ngapi?
Ni KBM,
Eh.
and that time I bought it for 20. Nikarudi mimi mwenyewe nikaifanyia kitu inaitagwa kuinua ndio iweze kubeba mizigo with 30,000. So ika cost like a 450 before ianze mambo. Juu barua ya gari inataka tu 7,000 insurance per year.
Maina, hatukusikii, imagine.
Yeah. Nimesema
Eh.
nilinunua 420 plus sasa kurudi kuifanyia kuinua juu spring za nyuma na kuweka shock za miguu ya mbele zilitumia 30,000 niweze kubeba mizigo.
Na kwani ilikuwa second hand?
So ika cost 450. Yeah, ilikuwa second hand kwa sababu gari mpya Probox bila without 900 kwenda to 1.1 West pata.
Na hukuwa unaogopa ukinunua second hand ama ni mtu unajua alikuuzia?
Sisi ni watu ambao wamekuwa na engines, juu tushawahi kuwa na tinga nyumbani. Then mimi before kwa maisha yangu nimekuwa taniboi ya malori.
Na utu tumaruti. So najua about gari. So nikinunua second hand nilijua tu Probox unaangalia ni engine, huku kwingine ni sawa, utapeleka jikoni.
Okay, Maina,
Yeah.
na hizo kazi za commission za security kwani hazikuangi na commission?
Zinakuwa na commission, but mimi nilipata hii kazi through hapa. Nilijitafutia kazi nikiwa hapa, so sikulipa chochote, ni transfer tu peke yake.
Oh, lakini hiyo kampuni tu.
Yeah. Hapana, nilitoka HLG to Aljaba.
Ha?
Nilitoka kampuni ya HLG nika join Aljaba
Oh, ukatoka kwa ha?
through NOC. Nikatoka kampuni yenye ilinileta huku, nikachukua transfer nikakuja kwa hii kampuni yenye iliniajiri security.
Oh.
Yeah.
Haya, tukimaliza utaambia watu nini?
Mimi nitawaambia wajaribu kusave vizuri na watafute vile watapata source of income, wasitegemee tu kama mshahara, hata kama watalisha kuku na kulima nyanya. By the way, mimi nimekuwa nikilima nyanya. Hata sasa hivi bibi ako na nyanya kwa shamba right now. So wajaribu kufanya vitu ambayo italeta pesa bila kutegemea tu mshahara.
Kwani uko karibu na maji ama?
Unakomboa shamba yenye iko na maji, pia area kwetu hakunaga kukauka sana, unapanda ya maji wakati kuna nyesha ya mvua.
Oh, Maina,
Yeah. Yeah.
unajua watu wengine wanalipa school fees, wengine wanasomesha, yani wanasomesha, unapata hiyo mshahara hata itoshi kabisa kabisa na hawana nini.
Itatosha kwa sababu pia mimi nasomesha private school. Msichana yangu anasomea private school na ni ya pesa mingi, lakini the important thing yenye nimewaambia ni kujua mahali utawekesha pesa yako, unachukua pesa ingine hapo, unafanya jambo, unabaki kulipa polepole. As I do.
Oh, Maina, na chakula ya nguruwe inakuanga ni expensive ama?
Yeah. Sahii ni expensive kwa sababu sahii nilimaliza vile nilienda vacation, sahii niliuza zote, ni nyumba tu zimekaa hapo, nigojee watu wavune nipate hizo mamishogoro na mahindi juu sahii gunia imefikisha 1250 ya kilo 70.
Ah.
Yeah, so saa hii na zinataka mambo mengi, mambo na dawa, zinataka mtu ambaye ako sawa, kwa pale standby.
Sasa bibi yako ndo anaziangalianga.
Yeah, ndio amekuwa akiziangalia, but for now tulibadilisha juzi ndio at least unajua breed zikikaa zikizaana mara mbili tatu zinaharibika breed, so I want to buy another one, but for now niliamua kwanza kulima nyanya. So saa hii tumewekelea nyanya, yes, na viazi.
Na sasa hiyo gari yako viazi zenye ilikuwa inauza ni zako ama ni za nani?
Unalima kama saa hizi nimekuambia nimewekelea nyanya na viazi, so viazi washaanza kuchimbua, but wakati zangu sijapanda kitu huwa nanunua, yeah, nanunua nikiuza na sitakosa faida yake. Gari itakosa 2,000 ama 3,000.
So guys, tutamalizia hapo na
Na kusubscribe YouTube yangu.
tusubscribe kwa Kedi Maina, anajiita Kedi Maina, hii jina tu yenye mnaona hapa kwa screen kwa YouTube. Nitaweka link yake kwa community tab na kwa comment section. Alafu tena muenda kwa TikTok yake, mtaona zile project zenye amefanya na you will learn a lot from there. So bye guys. Maina, thank you so much.
Welcome, thank you.
Okay.